Ni kweli kwamba dunia karibu yafika mwisho wake. Mtume Yohana katika kitabu cha Ufunuo 6:17 kwa umakini anatukumbusha kwamba sikukuu ya ghadhabu ya Mungu imekuja. Swali ni je, ni nani atakayeweza kusimama? Daudi naye anatuambia katika Zaburi 24 mstari wake wa 4 kwamba yeyote yule aliye na mikono na moyo safi ataweza kusimama tisti huku hukumu inapoendelea. Tunapoyaangaza macho yetu kila upande, ni nani asiyeweza kuona yaliyo mbeleni? Msimamo wetu duniani sivyo unavyopaswa kuwa. Tunapoitazama ramani, tuko mbali sana na pale tunapopaswa kuwa. Fahamu kwamba uzoefu wetu wa Kikristo ungekuwa katika upatanifu wa nuru na nafasi tulizopewa, au kama tungekuwa tangu mwanzo tumesonga mbele na kuendelea hadi juu kwa amri ya mbingu, au kama tungefuata kumjua Bwana wetu tulivyopaswa, njia ingekuwa angavu zaidi na zaidi. Lakini wengi wetu ambao tumekuwa na nuru maalum, tumefanana sana na ulimwengu kiasi kwamba hatuwezi kutofautishwa na walimwengu, na wala hatujitokezi kama watu wa kipekee wa Mungu waliochaguliwa na wa thamani. Na pia ni vigumu kupambanua kati ya yule anayemtumikia Mungu na yule asiyemtumikia kwa kweli. Tunafahamu fika kuwa katika mizani ya patakatifu sote tutapimwa. Tutahukumiwa kwa mapendeleo na manufaa ambayo tumekuwa nayo. Ikiwa uzoefu wetu wa kiroho haulingani na faida ambazo Kristo kwa gharama isiyo na kikomo ametupa, au ikiwa baraka zilizotolewa hazijatustahilisha kufanya kazi tuliyokabidhiwa kama miale ya nuru, juu yetu itatamkwa hukumu ya kupungukiwa. Itakuwaje mwishoni kujua kwamba tumepotea wakati tungaliweza kuokolewa? Kwa nuru iliyotolewa awali na fursa zinazotolewa kwetu sasa hivi, sote tutahukumiwa. Wasafiri wa mbingu, ni jambo la kutisha kuangukia kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Chochote unachowania kukifanya kubatilisha hadhi ya moyo wako, fanya hima kungali mchana, maana usiku umeendelea na mchana wakaribia. Kila laheri safarini.